Sawa, kocha mkuu wa Young Africans Mbelgiji Luc Eymael amesikia ishu ya Simba kumfukuzia mshambuliaji wa Rayon Sports Mghana Michael Sarpong, lakini yeye binafsi amecheka kisha akasema kuwa anaamini mshambuliaji huyo atatua Jangwani, yaani Young Africans. Hii sasa ni vita, karibu sana uweze kuifahamu vita hii ya Simba dhidi ya Young Africans, lakini kupitia Luc Eymael na mchezaji Michael Sarpong ambaye anaonekana kuwa tishio kwa sasa hivi, lakini pia ikiwa ndo topic kubwa kwa pande zote hizi mbili, upande wa Young Africans ukiamini kwamba utamnasa, upande wa Simba ukiamini kwamba unampata. Kumekuwa na tetesi za Simba kuingia kwenye vita ya kuwania saini ya nyota huyo, ikiwa ni siku chache kupitia tangu mshambuliaji huyo kukiri kufanya mazungumzo na Young Africans kupitia wakala wake Alex Kamanzi, ambaye aliwaambia pia Young Africans watoe kiasi cha dola 100,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 230 za Kitanzania ili waweze kupata saini yake, kitu ambacho pia kinaonekana kuwa kigumu na mlima kwa baadhi ya timu, ikiwa ni pamoja na mkakati mkubwa pia wa kuhakikisha kwamba anatua katika klabu yoyote iwaye yule. Lakini Champion gazeti hili linafahamu kuwa Young Africans imekuwa ikipambana kutaka kuwania saini ya mshambuliaji huyo mwenye uwezo wa kucheza nafasi za winga zote kupitia kwa mkurugenzi wa uendeshaji pia wa GSM Mhandisi Hersi Said, ambao pia ndo wadhamini wa Young Africans. Akizungumza moja kwa moja, Luc Eymael amesema kwa kuwa upande wake anaamini uongozi wa timu hiyo utahakikisha mshambuliaji huyo anatua ndani ya kikosi cha Young Africans na kikosi chake, kwa kuwa amekuwa kwenye mipango yake, huku akiwacheka Simba kwa kuwaambia hatokuwa ama itakuwa rahisi kukubali kwenda kwao. Suala la kumtaka na wao Michael Sarpong haliwezi kunishangaza, lakini naamini viongozi wangu ambao wamekuwa wakishughulikia mambo ya usajili watamaliza hilo, kwa sababu huyo mchezaji yupo kwenye mipango yangu. Sasa haitokuwa rahisi kukubali tumwache kwenda Simba. Luc Eymael, imani yake, dhamira yake, kiu yake ni kumuona Sarpong akitumwa pale Jangwani, kitu ambacho pia kinamuia ugumu kutokana na dili hilo kuingiliwa na pande hiyo ama upande huo wa pili, wakiwa watani wao wa jadi. Nazungumzia Simba Sports Club ambao wanaonekana pia kuweza kumhitaji mchezaji husika. Kwa hiyo imekuwa ni vita sasa na wanaanza kuingia kwenye ushindani, na inapoingia kwenye ushindani, mwisho wa siku vitu vingi vitaamua swala hili, ikiwemo ni pamoja na fedha, muda, pamoja na maamuzi ya mchezaji, kwa sababu mwisho wa siku nyie kama timu mtakuwa na lengo la kumsajili mchezaji, mtakuwa na dhamira ya kwamba mchezaji mnatamani acheze kwenu, lakini je, ni kweli kwamba mchezaji atakuwa tayari kucheza katika timu yenu? Hili ni swali ambalo linabaki upande ama mwisho wa siku katika upande wa mchezaji husika. Siku sio chache hapa nilikuletea kuhusiana na Sarpong, kuhusiana na hali yake Michael, lakini pia asisti pamoja na uwezo wake katika michezo mbalimbali ambayo amefanikiwa kuweza kuicheza, ikiwa ni pamoja na records, data zinasemaje, hali halisi ya kile kinachoendelea. Je, ni wapi panapofanikiwa kuweza kumpata, nini ambacho kitaweza kufanya mambo yakawa marahisi zaidi na mengine mbalimbali. Wachezaji ambao wanatajwa pia kuhitajika na Young Africans wengine ni Tuisila Kisinda kutoka AS Vita pamoja na Michael Sarpong ambaye ni mchezaji huru kwa sasa hivi ameachana na Rayon Sports, Harriet Makambo kutoka Horoya, Fabrice Muheni kutoka Rayon Sports, Ali Niyonzima kutoka Rayon Sports, mmoja ya wachezaji ambao wameingia kwenye rada kubwa sana na wanazungumzwa sana ni pamoja na hao ambao nimeweza kukutajia, lakini upande wa Young Africans wakionyesha nia ya dhati ya kuweza kuwahitaji wachezaji hao kutokana na mapungufu walionao katika nafasi mbalimbali ambazo zinatakiwa kuweza kuzibwa, ama matatizo haya yanatakiwa kuweza kuwafili ili kuona namna gani pia kuweza kufika kule wanakokitaka, licha ya kwamba mitazamo mbalimbali na yenyewe pia inaendelea kuweza kuchukua nafasi, na kwa kiasi kikubwa niseme kumekuwa na hayo mambo ambayo yanaendelea. Sasa sijajua ni wapi watakapofanikiwa kuweza Kufanikisha dili hilo kama kumsajili ama kumpata mchezaji husika, kwa sababu tayari ilishaingiwa na nongwa na wanamtaka wachezaji ama timu mbalimbali zinamtaka mchezaji mmoja. Kwa hiyo lazima pia uone tofauti, lakini pia ushindani utakao kuwepo, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi kikubwa ni wapi watakapokuwa na kisu kikali ili kuweza kula nyama. Hii ni moja kati ya kitu ambacho nataka kuendelea kutufuatilia ili kufahamu wapi patakapofanikiwa kuweza kumnasa, lakini pia kuweza kumweka karibu zaidi mchezaji anayetajwa kuweza kutoa katika klabu zote hizi mbili, ikiwa ni pamoja na kwamba mazungumzo yameshakwisha kufanyika kwa pande zote, upande wa Simba na upande wa Young Africans. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni maamuzi ya mchezaji pamoja na wakala wake kuona ni wapi sahihi pa kwenda kama sehemu ya maisha yake ya soka mara baada ya kutua Tanzania. Yeye anachofahamu ni maslahi na uhakika kucheza kama atakuwa katika kiwango cha hali ya juu. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana uweze kuacha maoni yako hapa, na mimi niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Chapisha hapa, jiandikishe, alafu baada ya hapo mimi nitakuwa pamoja mimi nawe.